Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalam ala sadiqil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Wiki iliyopita tulizungumzia kuhusu namna ya kuoga janaba na pia tukaeleza namna ya mwanamke kwa kujitoa na hima nifasi, na kisha tukaeleza tofauti aina oga. Kisha baada ya hapo tukawa tunazungumzia mambo ambayo ni haramu hedhi kuyafanya akiwa kwenye hedhi. Tukasema swala haruhusiwi kuswali, si lazima kulipa swala hizo ambazo hakuswali akiwa kwenye hedhi. Saumu pia haruhusiwi kufunga, lakini kama ni saumu ya faradhi, mfano kama ya Ramadhani, atakuwa ni lazima alipe akishatahirika. Na kisha tendo la ndoa pia hafai kufanya na mme wake, na ni haramu kabisa tendo hilo wakati huo wa hedhi. Kisha jambo la nne ni atawaf, kutufu Alkaaba. Hiyo ni ibada kwa wanaoenda kuhiji, huwa kuna ibada inaitwa tawafu, wanazunguka Alkaaba mara saba. Na tawafu kwa mwenye kuhiji, ziko tawafu aina tatu. Tawafu kwa mwenye kuhiji ziko aina ngapi? Tatu. Zote hizo hafai kuhiji, hafai kutufu akiwa na hedhi mwanamke. Tawafu ya kwanza huwa ni ile tawafu al-qudum, ama inaitwa tawafu al-umra kwa wale mutamatti. Akifika tu hivi mwenye kuhiji Maka huwa anaanza na kutufu, ikiwa si wakati wa swala faradhi. Sasa baada ya kutufu hiyo inakuwa shamaliza tawafu ya kwanza, hiyo ni lazima. Tawafu ya pili ni tawafu al-ifadha, ambayo hufanywa ile siku ya yaumun nahri, yani siku ya 10, inaitwa tawafu al-ifadha, na hiyo pia ni lazima. Lakini sasa hiyo tawafu akiwa mwenye kuhiji ameshindwa kuifanya siku ya 10 sababu ya uchovu ama saa nyingine yote, anaruhusiwa kuichelewesha na kaifanya hata siku ya pili yake ama siku ya tatu yake, anaruhusiwa. Kisha sasa kuna tawafu ya tatu ambayo inaitwa tawafu alwadaa, pia ni lazima hiyo. Na hiyo ndio tawafu ambayo mwenye kuhiji akishamaliza shughuli zake zote za hija na hata ule muda wake wa kuketi Makka ukawa umeshafika kikomo, sasa nataka kuondoka, ima rudi kwao ama nataka kuondoka aende Madina. Sasa huwa anatakiwa atufu tawafu ambayo inaitwa tawafu wadaa, hiyo pia ni lazima. Na huwa tawafu hiyo anaitufu kisha baada hapo aondoke, asiswali hapo, isipokuwa tu ikiwa itambidi bila ya kutarajia. Lakini huwa inatakiwa akijua kuwa mfano nitaondoka kabla saa 7, basi atufu baada ya subuhi wakati wote kabla ya kuondoka, kisha baadaye aondoke. Lakini akijua kuwa ataondoka baada ya saa 7, ni baada ya dhuhuri, basi ni aswali dhuhuri alafu sasa ndio atufu, alafu kisha baadaye sasa ndio aondoke kabla asr. Hivyo hizi tawafu tatu zote mwanamke akiwa kwenye hedhi hafai kutufu. Lakini kuna tawafu ya nne, na hii ni tawafu ya yule ambaye anataka kutufu wakati wowote anapokuwa huko wakati wa hija, sawa sawa usiku au mchana, na hii ni ya sunna.
Ni tawafu ya sunna, na huwa inatakiwa katika mambo ambayo mwenye kuhiji anatakiwa ajitahidi kuyafanya kwa wingi, na ni kwa sababu ni mambo ambayo hautayapata kwingine, ni ibada ambayo huwezi kuifanya kwingine isipokuwa ni huko, ni ibada ya kutufu. Ani tufu kabisa mpaka umalize hamu yako, na ni kwa sababu ukishatoka huko ndio kuisha ibada, tena huwezi kuifanya. Tofauti na ibada zingine, ukija huko pia unaweza ukazifanya, kuna swala, kufunga, hiyo unaweza ukafanya wakati wote, lakini kutufu ni ibada ambayo ni ya huko. Kwa hivyo inatakiwa jitahidi kutufu kila wakati unapata nafasi. Na tawafu si ngumu, unaweza ukatumia, inategemea na msongamano na pia nguvu zako, ile kasi yako. Unaweza ukatumia kama lisali moja au masaa mawili ushamaliza kutufu, ama chini hapo kidogo ama juu hapo kidogo. Lakini sasa kwa mwanamke tawafu zote hizo, hata ya sunna pia hafai kutufu. Naam. Kwa hayo ndio mambo ambayo tukasema kuwa maulama wameafikiana kwa kauli moja bila khilafu ya kuwa mwanamke akiwa kwenye hedhi asifanye mambo hayo. Lakini sasa aina ya pili, kuna mambo ambayo maulama wametofautiana kuhusu mwanamke akiwa kwenye hedhi afanye ama asifanye. Tukasema jambo la kwanza ni kusoma Quran. Je, anafaa asome ama asisome? Tukaeleza kauli za maulama wa kifiqhi, Imam Shafi, Imam Al-Auza'i, Imam Malik, naelewa. Tukaeleza kauli hizo, lakini mwisho tukasema kwa kauli yenye nguvu ni kauli ya madhhabi ya Maliki, na pia ndo kauli ya Daudi Dhahiri na Ibn Musayyib, na ndo kauli ambayo imechaguliwa na Sheikh al-Islam bin Taymiyyah ya kuwa inaruhusiwa mwanamke kuisoma Quran akiwa kwenye hedhi na hata akiwa kwenye nifasi. Kisha tukataja dalili za wale wanaokataza na tukaona dalili zao, kuna baadhi hazina nguvu, ni dhaifu, lakini kisha pia kuna aya ambayo inazungumzia kuhusu masala kugusa Qur'ani na haizungumzii Qur'ani ikiwa hapa duniani. Kwa hiyo tukaeleza mambo hayo na tukaeleza kuwa Ibn Hazm kwenye Muhalla alisema ya kuwa kusoma Qur'ani, kusujudu, kushika msahafu, kuleta adhkar, zote hizi ni haya yote ni matendo ya kheri ambayo tumehimizwa tuyafanye, na mwenye kufanya analipwa na thawabu. Sasa akasema Ibn Hazm kwenye Muhalla ya yeyote atakayedai ya kuwa mambo haya yamekatazwa baadhi ya watu katika baadhi ya wakati ama katika baadhi ya hali, huyo anatakiwa alazimishwe kutoa dalili, na inavyoonekana ni kuwa wanaokataza hawana dalili za kutosha kuhusu jambo hilo. Kwa hiyo tukasema kauli ambayo ya nguvu ni kauli ambayo ni ya kuwa anaruhusiwa mwanamke kusoma Quran na wala si kosa kufanya hivyo. Jambo la pili ambalo pia tukalizungumzia kwa mwanamke mwenye hedhi, ingawa kuna khilafu, ni masala ya kugusa msahafu. Haya masala ya kugusa msahafu nadhani hatukuzungumzia. Kama tulizungumzia? Sawa, tulizungumzia pia. Tukaeleza wanaokataza na kisha tukasema wanaoruhusu na tukataja dalili zao, na mwishowe tukasema yafanya kosa lolote hapo akiwa kwenye hedhi na hata akiwa kwenye nifasi. Jambo lingine ambalo pia ni la tatu sasa ni almukthu fil masjid, ni mwanamke kuketi msikitini akiwa ana hedhi ama nifasi. Je, anaruhusiwa ama haruhusiwi? Na hili nalo tulizungumzia. Sasa kuhusu masala ya mwanamke kukaa msikitini ama kuwa msikitini anapokuwa kwenye hedhi ama nifasi, maulama pia wametofautiana. Rakhasa Malikun wa Shafi'iyun Imam Malik na Shafi wameruhusu fil mururi duna al-lubth, ya kuwa anaruhusiwa tu kupita, kama njia ambayo anataka kupita iko msikitini, anaweza kukata msikitini akapita, lakini asikae. Lakini madhhabi ya Daud Dhahiri wanasema kuwa ni ruhusa kabisa moja kwa moja, hakuna tatizo. Sasa tutaeleza tu dalili, ndio muhimu, mbali na kueleza hizi akwali za maulama. Muhimu ni dalili za wale wenye kuruhusu na wale wenye kukataza. Tunaanza na wale wenye kukataza. Dalili za wale wenye kukataza mwanamke asiketi msikitini akiwa kwenye hedhi, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la taqrabu salata wa antum sukara, msikurubie swala na ile hali nyinyi ni walevi, hatta ta'lamu ma taqulun, mpaka muwe mnatambua na kujua mnachokisema, yani mna akili timamu. Wala junuban, na wala pia mwenye janaba asikurubie nini swala, illa abiri sabili, isipokuwa yule mpita njia, hata taktasilu, mpaka nini? Mpaka muoge. Kwa hivyo hapa kuoga ni kwa wale wenye janaba, si wale wenye kulewa. Wenye kulewa mpaka wapate fahamu. Sasa hii dalili ni wapi inazungumzia kuhusu mambo ya hedhi? Wajhul istidlali, njia ya kuitumia hii dalili kwa kuwa inakataza mwenye hedhi asikae msikitini, anna salata, ya kuwa hili neno swala almaqsudu biha, ambalo limetajwa kwenye aya hii, limekusudiwa nini? Mawadhi'a as-sala, kilichokusudiwa hapa si swala yenyewe, wa hiya almasajid, na hizo sehemu za swala itakuwa ni msikitini. Asa wakasema famanu aljunubi, kule kukatazwa mwenye janaba fi safari, akiwa safarini, dukhul almasajid, kuingia msikitini akiwa ye mwenye janaba, basi ina maana ya kuwa kwa mwenye hedhi ndio zaidi. Thumma qasu alhaidha, wakakisia mwenye hedhi alaihi, kwa huyo mwenye janaba, kwa kuwa wote wana hadath kubwa. Ikiwa huyu mwenye janaba amekatazwa kwa aya hii, na ila nini? Ni kwa kuwa ana hadathul akbar, pia huyu mwenye hedhi ana hadathul akbar. Sasa itakuwa aya licha kutaja mwenye janaba, lakini mwenye hedhi anaingia pia. Hiyo ndio hoja ya wale wenye kukataza. Lakini sasa hii dalili ikajibiwa na wale wenye kuruhusu, wakasema ya kuwa anna tafsira as-salati bil masajid ghairu musallam, kule kutafsiri hili neno swala kwa maana kuwa ni msikiti ni tafsiri ambayo haijakubalika moja kwa moja. Wainama as-salatu hiya nafsu sala, na si vinginevyo isipokuwa ni kuwa hapa swala yatakiwa itafsiriwe kuwa ni swala yenyewe. Wakasema anna qiyas al-haid, kwa hivyo wakasema pia kule kukisia mwenye hedhi wanufasana wenye nifas ala aljunub, kwa mwenye janaba, fihi nadhar, ni jambo ambalo pia lina mushkil kiasi, tena nadharun kabir, si kidogo, ni sana. Kwa nini? Lilfariq bainahuma, kwa sababu ya kuwa kuna tofauti kati ya hivi vitu viwili. Lianna alhaidha ma'dhura wala la yumkinu an taghtasila qabla an tathura wala tamliku rafa haidhiha bikhilafi aljunub. Wanasema ni kwa sababu huyu mwenye hedhi yeye ni maadhura, yani ana udhuru ya kuwa katika hali hiyo na hawezi akaoga kwa kujiondolea hedhi, ya kuwa kioga itakuwa saa ashakuwa saa ameshasafishika, la tahirika mpaka nini? Mpaka ile hedhi katike, na ile hali yeye hana uwezo wa kuisimamisha ile hedhi kuwa saa isimame ikatike. Kwa hiyo ni tofauti na mwenye janaba. Mwenye janaba akitaka kujitahirisha naoga tu, kisha ashapata tahara, hakuna kitakachomzuia. Kwa hivyo akasema kuwa kuna tofauti kati ya hedhi na janaba. Kwa hiyo kufanisha vitu viwili hivyo itakuwa si vizuri. Almuhimu hiyo dalili kajibiwa hivyo.
Dalili ya pili ya wale wenye kukataza mwanamke asiingie msikitini na asikae msikitini, hadithi inasema, Mtume anasema la uhillu almasjid, si halalishi msikiti, lihaidhin, kwa mwenye hedhi, wala junub, wala mwenye janaba. Kwa hadithi inasema Mtume amesema hivyo ya kuwa si halali kwa mwenye janaba na mwenye hedhi kuingia msikitini. Lakini sasa hadithi ni dhaifu. Kwa maana hiyo ni kuwa sasa ikishasemekana hivyo kuisha, inakuwa tena si hoja. Hiyo ni dalili ya pili, pia imesha kuwa si hoja kwa sababu ya udhaifu wake. Dalili ya tatu kwa wale wenye kukataza ni hadithi ya Ummu Atiya. Qalat, anasema huyu sahaba wa kike, umirna an nukhrija al-huyadha yawm al-eidaini wa dawat al-khudur fayashhadna jama'at al-muslimin wa da'watihim wayashhadna da'watahum. Kwa hivyo hapa ikawa huyu Ummu Atiya anasema kuwa waliamrishwa ile siku ya Eid al-Adha na Eid al-Fitri wawatoe wanawake wenye hedhi waende pia nini mahala pa kuswalia Eid, na hata pia wawatoe wale wasichana wale wanawali pia watolewe. Yashhadna jamaatul muslimin, ili washuhudilie nini ule umoja wa Waislamu na ile furaha na ile sherehe ya Eid, lakini wajumuike pamoja na wenzao na pia washiriki wenzao wayashhadna madha da'watahum, pia washuhudie nini yale maombi, na wakishiriki katika zile dua. Lakini hadithi nasemaje? Wayatazilna alhuyadhu an musallahunna, lakini sa wale wenye hedhi wawe ni wenye kujitenga na pale mahala pa kuswalia wakati wa swala sasa inapoanza kuswaliwa, wajiweke pembeni. Qalu, sasa wale wenye kukataza mwanamke asiingie msikitini wanasema idha kana rasul, ikiwa mtume amaraha, ali mamrisha huyu Ummu Atiya liitizali musalla al-Eid, kwa kuwa wale wenye hedhi wajiepushe na wajitenge na mahala pa kuswaliwa Idi. Hasa wakasema fal masjid aula bil man'i, kule kujitenga na msikiti ndio zaidi sasa kukatazwa hata zaidi ya mahala pa kuswalia Idi. Kwa ikiwa wamekatazwa kuwa wasikuwe pamoja na wale wenye kuswali Idi wanaposwali, sasa inakuwa kuwa na pamoja na wale wenye kuswali msikitini ndio zaidi, ndio hoja hiyo. Lakini hii dalili ni sahihi, hii hadithi ni sahihi, haina mushkili, hadithi sahihi kabisa, isipokuwa sasa lakini ufahamu wao ndio ukajibiwa. Ukajibiwa vipi? Anna almurada bil musalla, ya kuwa makusudio ya hili neno almusalla, musalla katika asili ya lugha manake ni mahala pa kuswalia. Almusalla manake ni mahala pa kuswalia. Lakini sasa hapa katika hadithi hili neno musalla halikuja kwa maana hiyo kuwa mahala pa kuswalia, bali limekuja kwa maana ya swala yenyewe. Kwa nini maana yake ni swala, na kwa nini wakatazwe kuswali? Ani kwa kuwa swala ikianza wajiweke kando kidogo, ni kwa sababu ya kuwa kawaida swala ikiswaliwa huwa zile safu zatakiwa zishikane, yani tuwe tunashikana kwenye safu, ni sunna hiyo. Sasa wale wenye hedhi lao kama watakuwa pamoja na wale wengine, na hao kwa vile hawaswali, sasa unaweza kupata kuwa wanakata safu, kwa sababu itakuwa sasa mtu yuko hapa hapa, mwingine anatakiwa aje ili washikane, tayari mwenye hedhi yuko katikati ameketi yetu aswali, tena mwingine anaanza hivi. Sasa kwa sababu ya kuwa wasikatie wenye kuswali safu, ndio akaambiwa sawa wajitenge, ndio zile safu za wale wenye kuswali zishikane. Hiyo ndio maana yake. Kwa hivyo maana musalla hapa maana yake ni swala, hata la yaqta'na asufufa, ili wasikate safu. Na hiyo tumeelewa vipi? Kama inda Muslim, ni kwa sababu ya kuwa hivyo ndio ilivyokuja kwenye Sahih Muslim, kwa kuwa Mtume alisema fa amma alhuyyad fayatazilna as-salata, ama wale wenye hedhi Wakati wa swala inatakiwa wajitenge na swala, wayashhadna alkhaira wa da'wata almuslimin, lakini washuhudilie ile khairi ya siku ya Idi pamoja na wenzao, na pia washuhudilie na wahudhurie nini yale maombi ya Waislamu. Kwa ikawa ina maana kuwa kutafsiri hiyo hadithi ya kuwa musalla maana yake ni mahala pa kusalia ni tafsiri ambayo inaenda kinyume na uhalisia, kwa sababu imetafsiriwa neno hilo na hadithi ya Muslim ya kuwa kinachokusudiwa hapo ni swala yenyewe, wala si mahala pa kuswalia, wala si mahala pa kuswalia. Nadhani itakuwa imeeleweka. Lakini wana hoja nyingi hawa wenye kukataza. Hoja nyingine ambayo wanaitumia pia ni hadithi ya Aisha, na hii hadithi tutaisoma pia inshallah baada ya muda mfupi, kwa sababu pia iko hapa kwenye mlango huu. Hadithi yenyewe ni kuwa qalat Aisha alisema, kana nabiyu, alikuwa mtume, yusghi ilayya ra'sahu, akiniwekea kichwa chake, akiniinamishia kichwa chake, wa huwa mujawirun fil masjid, na yeye alikuwa kwenye itikafu msikitini. Sasa anamwekea Aisha kichwa chake hivi kwenye chumba chake, fa urajiluhu, kisha nilikuwa nikimchana, wa ana haidhun, ni hali mimi nilikuwa kwenye hedhi. Sasa nadhani hadithi iko wazi ya kuwa mtume alikuwa akiwa na nini na kwenye itikafu, ye hamwambia Aisha aingie msikitini mchana, bali ndio anapeleka kichwa chake kwenye chumba cha Aisha, alafu Aisha na mchana. Sasa wakasema kuwa hii hadithi inamaanisha kuwa mtume hakumuita Aisha aje amchanie msikitini eti ni kwa sababu ya kuwa Aisha alikuwa kwenye hedhi, akajua mtume kuwa huyu hafai kuja huku. Hiyo ndio hoja yao, na hadithi haina shida, lakini upande wa sahihi. Lakini sawa wakatumia hadithi kwa maana hiyo ya kuwa kwa nini Aisha hakwenda kumchana mtume msikitini huko, bali mtume alimpelekea kichwa huko kwenye chumba chake, ni kwa sababu ya kuwa mtume alijua huyu ana hedhi. Sasa lakini hadithi hii ikajibiwa annahu laysa fihi ma yadullu ala annaha imtana'at min ajli annaha haidh. Katika hadithi hakuna kinachoonesha ya kuwa eti Aisha hakuingia msikitini eti kwa sababu ya kuwa alikuwa na hedhi. Hakuna kinachoonesha hivyo. Kwa nini? Kwa sababu yaweza hadithi ikatafsiriwa ya kuwa Aisha hakuenda msikitini kumchana mtume, labda ni kwa sababu kulikuwa kuna wanaume huko, kwa Aisha akaona kuwa hakuna haja ya kuwa niende na huko kuna wanaume, yani kuna masahabu wa kiume, alafu eti nimeenda kwa sababu ya kumchana mtume, itakuwa ni si vizuri. Kwa hivyo afadhali mtume tu anipe kichwa chake hapa nimchanie hapa hapa nikiwa hapa hapa chumbani. Alimuhimu, lakini hadithi haiko wazi ambayo inaweza kutumika kwa kuwa Aisha hakwenda msikitini eti kwa kuwa alikuwa na hedhi, hakuna kinachoonesha hivyo. Kwa hivyo kwa jumla hizi ndio hoja za wale wenye kukataza mwanamke akiwa kwenye hedhi asiingie msikitini, na tunaona kila hoja imejibiwa na wale wenye kuruhusu. Lakini wale wenye kuruhusu dalili zao ni ipi? Kwanza kabisa imethibiti ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuna wakati alimfunga Thumama ibn Athal fi sariyat almasjid, alimfunga huyu Thumama msikitini, na huyu Thumama alikuwa ni kafiri wakati huo, alikuwa bado si Muislamu. Sasa hawa wakasema huyu mwanamke akikatazwa kuingia msikitini kwa sababu ya kuwa yeye ana hadath kubwa ambayo ni hedhi. Je, huyu kafiri naye si ndio zaidi? Sababu ana kila kitu, ana janaba, ana ushirikina na ukafiri na kila uchafu anao, na hivyo hivyo mtume amemfunga msikitini. Sasa si ndio zaidi kuliko hata yule ambaye ni Muislamu angalau ana tauhidi. Hasa ndio wakasema kwa fakaifa yumna wa almuslim, hii vipi mtume amruhusu huyu kafiri ambaye ni najisi, ametaja kwenye Qur'ani najisi, yeye aruhusiwe afungwe msikitini, kisha talafu Muislamu eti kwa vile mwanamke ana hedhi akatazwe? Fakaifa yumna almuslimu at-tahiru, ambaye tunajua kuwa sifa yake yuko tahara, almu'min, tena mwenye imani, na tunajua kuwa mtume anasema almu'minu la yanjus, Muislamu hawezi akanajisika, kumuita kwa najisi. Wa yubahu lilkafir, kisha alafu kafiri ndaruhusiwe.
An-najis ambaye tunajua kuwa yeye ni najis. Kwa kuona kuwa ukiangalia hivyo utapata kuwa nini? Si sawa. Hiyo ni hoja yao. Hoja ya pili wametumia ni kuwa Aisha radhiallahu anha alisema, hii hadithi pia tutaisoma inshallah katika mlango nadhani iko, lakini tunaitumia kama hoja za wale wenye kuruhusu mwanamke kuingia msikitini. Na pia hadithi nadhani ndio hadithi ambayo Sheikh Albani ameitumia kwa kutumia kuwa ni hoja mwanamke kuingia msikitini hakuna shida. Sasa hadithi nyingine inasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alimwambia Aisha, nawilni athauba au al-khumra, yani hebu nipe nguo fulani. Na hapo Mtume alikuwa msikitini. Sasa Aisha alipoambiwa hivyo na Mtume, faqalat, Aisha akamwambia Mtume, inni haidhun, mimi niko katika hedhi, kwa itakuwa sasa nikuletee hiyo nguo msikitini na hali ya kuwa mimi niko kwenye hedhi. Faqala, lakini sasa Aisha aliposema hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna haidhataka laysat fi yadik, inna haidhataki laysat fi yadiki, hakika hedhi yako haiko mikononi. Fanawaltuhu. Sasa alipoambiwa hivyo akampa ile nguo ambayo Mtume alikuwa amemuomba apewe. Na hii kuwa hedhi yako haiko mikononi maana yake nini? Kuna tafsiri mbili hapa. Tafsiri ya kwanza ni kuwa hiyo hedhi ambayo unayo haijafika mikononi, iko pale penye tunajua iko, na hapo tu ndio tunaweza kusema hapa pamenajisika. Lakini sehemu zingine ambapo hakuna hedhi, hizo si najisi, ni tahara. Hiyo ndio maana yake. Kwa hivyo miongoni mwa hizo sehemu ambazo hazijanajisika na hedhi ni mkono. Kwa ina maana popote kiungo chochote ambacho hakijaguswa na hedhi, hicho kiungo kiko tahara, hakina shida. Shida iko tu pale penye mahala penye hedhi peke yake ndio kuna najisi hapo. Hiyo ni tafsiri ya kwanza hii hadithi. Lakini tafsiri ya pili, Mwalimu akasema kuwa hiyo inamaanisha kuwa hedhi haiko kutoka hedhi haiko katika uwezo wako, an laysa fi qudratika, si uamuzi wako kuwa unaweza ukataka itoke na unaweza ukasema kuwa isitoke. Hiyo haiko mikononi mwako. Kwa hivyo ni kuwa kitu ambacho hakiko kwenye control yako. Sasa utalomua nacho vipi? Ama itakuwa sasa ni shida vipi, na hali ya kuwa shida si yako, ni kadari Allah hiyo. Kwa hivyo almuhimu ni kuwa wakatumia hii hoja kuwa maadamu Mtume alimwambia hivyo, na kisha Aisha aliposema na hedhi, Mtume akasisitiza kuwa nipe hivyo hivyo, na akapeana licha kuwa alikuwa na hedhi. Hiyo ni kuonesha kuwa nini, inaruhusiwa. Ingawa hapa alimpa kwa kumpa na mkono tu hivi, lakini hakuenda kabisa na mwili wake mzima. Sasa wengine wakasema kuwa basi mkono inaruhusiwa, lakini mwili mzima ndio hairuhusiwi kwa jumla. Lakini wenye kuruhusu wanatumia hoja hii pia. Lakini hoja kubwa ambayo wanaitumia wenye kuruhusu mwanamke kuingia msikitini ni hadithi ambayo tumesoma pia pale mwanzo. Hadithi yenyewe ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Aisha alipokuwa ameingia kwenye hedhi na huku anaenda hija, Mtume alimwambia ifali ma yafalu alhaj, fanya chochote ambacho mwenye kuhija anafanya, ghaira alla tatufi bilbaiti hatta tathur, isipokuwa tu usitufu alkaaba mpaka utairike. Sasa fanahaha atawafa faqat, kwa Mtume alimkataza tu kutufu peke yake. Fadalla, kwa ikawa inaonesha jawazuha dukhul almasjid, kuwa anaruhusiwa kufanyaje, kuingia msikitini, na hasa hasa tukichukulia kama wakati wa sasa, wakati huo inatafsiriwa hivyo, lakini sasa hii ndio zaidi. Kwa nini? Kwa sababu saa hii ile asai baina Safa al Marwa, zile milima miwili Safa na Marwa ziko ndani ya msikiti, ziko ndani ya msikiti. Zama za Mtume ilikuwa haziko ndani ya msikiti, lakini sasa ziko ndani ya msikiti. Sasa mwanamke akitaka kufanya sa'i baina Safa al Marwa na yeye kwenye hedhi atafanyaje? Na ambapo hawezi kaifanya akiwa nje.
Kwa ina maana kuwa lazima nini? Aingie msikitini. Naelewa. Sasa ikawa ina maana kuwa kwa vile alichokatazwa ni nini? Ni kutufu peke yake, na mwenye kuhiji huwa anaingia msikitini akitaka, na akitaka anasoma Qur'ani, akitaka analeta adhkari, na anafanya sa'i baina Safa al-Marwa, anaenda wapi? Muzdalifa, anaenda wapi? Arafa, anaenda wapi? Mina. Kwa sehemu zote hizo ikiwa ina maana kwa Mtume amemruhusu isipokuwa tu kutufu peke yake. Naona? Kwa hii ni hoja ambayo wanaitumia ya nguvu zaidi kuhusu kumruhusu mwanamke kuingia msikitini. Na kauli ya sawa ni kuwa anaruhusiwa mwanamke kuingia msikitini bora tu awe amejistiri na amejihifadhi kiasi cha kuwa asiuchafue msikiti, basi asiuchafue msikiti. Lakini kule kuwa anaingia na amejihifadhi vizuri hamna shida. Na pia kuna hadithi nyingine ambayo ni kuwa kuna mwanamke ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ajengewe hema msikitini na aketi msikitini kwa muda wa kutosha. Sasa wanasema kuwa huyo mwanamke ambaye Mtume alisema kuwa ajengewe hema msikitini akae kwa muda huo, Mtume hakumwambia kuwa lakini ukiwa kwenye hedhi utoke, alimwacha hivyo, licha ya kuwa Mtume alikuwa anajua kuwa huyu ni mwanamke, na hata labda inawezekana sasa hivi kwenye hedhi, ama inawezekana nini baadaye akaja akaingia kwenye hedhi, hata kama hayuko kwenye hedhi, lakini Mtume hakumwambia hivyo ya kuwa kaa, nimekuruhusu ukae hapo, lakini sasa ukishaingia kwenye hedhi akisha kuwa unatoka, usiendelee kukaa tena msikitini. Kwa Mtume hakumweleza. Hiyo pia ni moja katika hoja ambazo zatumika. Kwa hiyo tunasema kuwa kitu muhimu ni kuwa ikiwa kuna haja ya kuwa na haja ya kuingia msikitini, mfano kuja kusikiza mawaidha ama kuja kusoma ama sababu nyingine yoyote ambayo inamfanya paka awe anaweza kaja msikitini, basi atakuwa hakuna makosa, anaweza kaja, isipokuwa tukifika twaswala ndio anatakiwa nini, ajitenge na wenye kuswali ndio waswali. Nadhani itakuwa imeeleweka mpaka hapo kuhusu masala haya ambayo tumeyazungumzia, ambaye atakuwa ni masala mangapi? Masala matatu katika ile masala ambayo maulama wametofautiana kwa yule mwenye hedhi ama nifasi, ayafanye ama asiyafanye. Tukazungumzia kuhusu kusoma Quran, tukazungumzia kuhusu kugusa msahafu, na pia tukazungumzia kuhusu kukaa msikitini. Sasa tunaendelea.